Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa tuendelea na risala yetu kaifa turasikhu at-tauhida fi qalbik, ni jinsi gani utaithibitisha na kule kuikitisha tauhidi katika moyo wako. Tukiwa bado tuko katika fadhail tauhid al-uluhiyya, kutaja fadhila mbalimbali zenye kufungamana na tauhid al-uluhiyya, faida zake na matunda yake. Tuendelea katika fadhila ya 15. Katika fadhila ya 15 min fadhail tauhid al-uluhiyya wa min fadhailihi, na katika fadhila zake, allati la yalhaquhu fiha shay'un, katika fadhail za tauhidi ambazo kwamba hazitoshani na jambo lolote. Yani fadhila kama hizi hakuna kitu ambacho kwamba chaweza kufikia fadhila hizo. Anna tauhida, ni kuwa tauhid idha tamma, inapotimia, wakamula, na kule kukamilika, fil qalbi, katika moyo, tahaqqaqa wa tahaqqaqa, na ikihakiki, tahaqquqan kamilan, kuhakiki kuliko kamilika, bil ikhlasi at-tam, kwa ikhlas iliyotimia, fa innahu yasiru alqalilu min amalihi kathira. Tauhid inapokamilika na kule kutimia na ikahakiki kisawasawa kwa ikhlasi iliyotimia katika moyo wa mtu, fa innahu, basi hakika, yasiru alqalilu, hubadilika kidogo, yani katika matendo yake. Fa innahu yasiru alqalilu min amalihi kathira, kichache katika matendo yake hubadilika kawa kingi. Ina maana mtu anapokuwa na tauhid na ikhlas katika moyo wake, aweza kufanya amali ndogo ile amali ikawa kubwa, aweza kufanya amali chache ile amali ikawa nini, ikawa nyingi. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya ikhlas. Kwa hivyo kinachoangaliwa ni ikhlas katika moyo. Ina maana ikhlas hufanya kichache kikawa kingi. Fa innahu yasiru alqalilu min amalihi kathira, kile kichache katika matendo yake kinabadilika na kuwa kingi. Watudhaafu a'maluhu, na uongezo wa matendo yake na uzidisho wa matendo yake, wa aqwaluhu, na maneno yake, bighairi hasrin wala hisabi, pasipo na idadi wala hisabu, na pasipo kidhibiti, pasipo na kidhibiti. Ina maana tauhid inaweza kufanya matendo machache yakawa mingi, na tauhid inaweza kufanya tendo dogo likawa nini, likawa kubwa. Tauhid inaweza kufanya tendo dogo likawa kubwa na tendo chache likawa nini, likawa jingi. Na kinyume chake mtu anaweza kufanya tendo kubwa ile tendo likawa dogo. Kwa ajili gani? Kwa ajili alikosa ikhlas katika amali anayoifanya. Kwa hivyo katika faida za tauhidi hukuza matendo ya mtu ambaye kwamba matendo ya mtu ambayo huyafanya huyakuza, na yale matendo yakawa mingi, machache yakawa mingi, na kule kufanyaje, na pia kule kuwa makubwa. Nadhani imeeleweka fadhila hii. Fadhila nyingine ya tauhid, wa min fadhailihi, na katika fadhail za tauhid, anna Allah, hakika Allah azza wa jalla, takallafa li ahlihi, amechukua dhamana kwa watu wa tauhid na kule kuwaahidi watu wa tauhid. Takallafa li ahlihi bil fathi wan nasri fi dunya, Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dhamana kwa watu wa tauhidi na kule kuwaahidi watu wa tauhidi kwa ushindi na kule kuwanusuru hapa duniani. Kwa hivyo sababu za Uislamu kunusuriwa ni kushikamana na tauhidi. Sababu za Uislamu kupata ushindi na kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kushikamana nini? Na tauhid. Kadhalika pia vile vile wal-izzi washaraf, na sababu ya Uislamu kupata utukufu na kupata izza na kupata nguvu na kuwashinda makafiri ni kufanyaje? Ni kushikamana na tauhid. Kadhalika pia vile vile kushikamana nini? Na matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kushikamana na sunna zake na mafunzo yake na athari zake na athari za masahaba wake na athari za waja wema waliotangulia. Kwa hivyo ili Waislamu wanusuriwe na Allah katika ulimwengu huu na wapate ushindi na wawashinde makafiri, kuna mambo mawili lazima Waislamu wayahakiki na wayatafute, wayafanyie kazi. Jambo la kwanza ni atamasuku bitauhid, ni Waislamu kushikamana na tauhid.
Taalluman wa amalan, taaliman wa da'watan, kushikamana tauhid katika kule kuisoma na kuifanyia kazi, kuifundisha na kuilingania. Hili ni jambo la kwanza, tamassuku biish bitauhid. Na jambo la pili, atamasuku bisunnati annabawiyya, kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya mambo mawili yanapopatikana inakuwa ni sababu ya Uislamu kupata nusra na kupata izza, kadhalika pia vile vile wa husuli alhidaya, na kupata uongofu. Ibn al-Qayyim rahimahullah akielezea ili sharti la pili, atamassuku bisunan annabawiyya au bisunnati annabawiyya, asema Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Zad al-Ma'ad fi hadi khair al-ibad, bihasabi mutaba'ati ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam takunu al-izzatu wal-kifayatu wan-nusra. Kadri ya kule kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulingana na kule kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfata, takunu al-izzatu, inapatikana izza. Ina maana izza taipata kwa nini? Kwa kule kumuiga Mtume na kumfata Mtume. Walkifayatu, na pia vile vile Allah atatutosheleza, tutapata kifaya na kule kutoshelezwa na Allah. Allah atatutosheleza kutokamana na maadui zetu makafiri. Wanusra, na pia tutapata nusra kutoka kwa Allah, msaada kutoka kwa Allah. Kama anna bihasabi mutaba'atihi sallallahu alaihi wasallam, kama vile vile kulingana kule kumuiga na kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, takunu alhidayah, tutapata hidayah. Ina maana hidayah yapatikana kwa kule kufanyaje? Kule kumuiga na kumfata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume sema kuwa wasataftariqu hadhihi al-ummatu ala 73 firqatan kulluha fi an-nari illa wahida wa hiya al-jamaa au mithla ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Mtume asema kuwa umma wake huu utagawanyika makundi 73. Makundi 72 yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Kundi moja ni gani ambalo kwamba litoingia motoni wataingia peponi? Mithla ma ana alayhi al-yawma ashabi, ni wale ambao kwamba watakuwa juu ya ile njia ambayo kwamba nipo nayo mimi na maswahaba wangu, ile njia ambayo kwamba naifuata mimi na maswahaba wangu, ule mwenendo niliyoko juu yake mimi na maswahaba wangu. Idhan kama anna bihasabi mutaba'atihi takunu alhidayatu, patikana hidaya kumuiga na kumfata Mtume na kuwa na tauhid, walfalahi, na kule kuokoka na kufaulu, wanajati, na kuokoka na kule kuepushwa na moto na kuepushwa na upotofu hapa duniani na kesho akhera, kuepushwa nini? Na moto. Allah yusema wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam mtaongoka. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun, wenye kufaulu ni wale ambao kwamba watamuiga Mtume na kule kumfata. Asema Ibn al-Qayyim rahimahullah, fallahu ta'ala 'allaqa sa'adata ad-darain bimutaba'atihi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera, maisha ya raha na utulivu hapa duniani na kesho akhera, bimutabaatihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kumuiga Mtume na kumfata Mtume. Ina maana tukitaka maisha mazuri lazima tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam na kule kumfata. Waja'ala, na Allah amejalia shaqawata ad-daraini, Allah amejalia maisha mabaya hapa duniani na kesho akhera, fi mukhalafatihi sallallahu alaihi wasallam, katika kule kumkhalifu na kwenda kinyume na mafunzo yake. Kwa hivyo watakaofaulu ni wale ambao kwamba wataenda sambamba na mafunzo ya Mtume na kushikamana nayo. Watakaopata izza na sharaf na hidaya na falah na najah ni wale ambao kwamba watashikamana na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna nini? Kuna usalama, kuna amani. Wa inna min luzumi sunnati tamama salamati wa jimaa alkaramati man lazimaha usim wa man khalafaha nadim. Yule ambaye kwamba atalazimiana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atamlinda na kule kumuhifadhi. Wa man khalafaha nadim, na yule ambaye kwamba ataenda kinyume na mafunzo na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadim, huyu bila shaka atajuta, atakuja kujuta tena wakati huo yale majuto yake yatomfaa. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh Fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadhula. Haya ndio maneno atakayosema yule ambaye kwamba ataacha kumfuata mtume akawafuata wengine, atakuja kujuta na kule kuuma mkono wa majuto, si kuuma kidole, kuuma mkono wa majuto siku ya Kiyama. Kwa hivyo Allah amewaahidi watu wa tauhidi kule kufanyaje, kule kuwanusuru. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah yasema ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ikikashati la kule kuwanusuru kwa muabudu yeye peke yake wala asimshirikishe na chochote. Ndio hili ambalo kwamba tulielezea. Kadhalika wataisiri lilyusra, na Allah amewaahidi kuwafanyia wepesi katika yale mambo mepesi, wa islahi alahwali, na kutengeneza hali zao watu wa tauhid, watasdidi fil aqwali wal af'ali, na kule kusawazisha matendo yao na maneno yao. Allah atayatengeneza matendo yao na maneno yao watu gani? Watu wa tauhid. Wa minha, na katika fadhail za tauhid, na ndio fadhila ya mwisho katika risala yetu, anna Allah, hakika Allah azza wa jalla, yadfa'u anil muwahhidina, huwatetea, yadfa'u anil muwahhidina shurura dunya, huwakinga watu wa tauhidi kutokamana na shari za duniani wal akhirah. Ina maana Allah huwakinga watu wa tauhidi kutokamana na upotofu hapa duniani na shari ya akhira ambayo kwamba nini ni moto. Huwatetea na kule kuwakinga kutokamana nini na upotofu hapa duniani na shari za akhira ambapo kwamba nini ni moto. Wayamunnu alaihim bil hayati at-tayyiba, na pia Allah huwajalia watu wa tauhidi maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Watu wa tauhidi Allah atawajalia maisha mazuri. Lakini watu ambao kwamba ndio kinyume na tauhid, washirikina, wana maisha ya dhiki. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Washirikina daima wako katika nini? Katika wasiwasi na katika hofu. Ndio maana mara nyingi tuelezea mshirikina anapotembea, anapojikwaa kidogo, akakungua, akateleza kidogo, asemaje? Acha niende nikaangalie. Ama utasikia njia hii sipiti tena, njia hii sipiti tena, acha niende kaangalie, huenda kuna mtu anaendea mbio. Anapofanya dili fulani ama akiingia katika biashara, ile biashara ikafeli, ikapata hasara, aitakidi nini? Nuksi. Acha niende kwa nani? Niende kwa babu. Wenyewe muita babu, eti acha niende kwa babu niende nikaangalie. Sijui kwa nini wamuita mganga babu, ama vile waganga wengi wa wazee ndio maana huitwa babu. Itwa babu ama karumanzira. Asa sema acha niende kaangalie, huenda kuna mtu anaendea mbio. Lakini mtu wa tauhidi anapofanya jambo, ile jambo likafeli, qadara Allah ma shaa faala, Allah ndo alijalia, Allah ndo amekadiria hivi, acha nijaribu tena. Asa watu wa tauhidi wanaishi na tumaanina. Wayamunnu alaihim bilhayati tayyibati watumaninati ilayhi bidhikrihi, na wanapata utulivu kwa kule kufanyaje? Allah yuwajalie utulivu kwa kule kumtaja. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Wa shawahidu dhalika bilkitabi was sunnati kathira, na haya tulioelezea ushahidi wake katika kitabu na sunna ni mwingi sana. Rejea katika kitabu cha Allah uone alivyoelezea watu wa tauhid na zile ahadi ambazo kwamba amewaahidi na kule kuandalia. Faman haqqaqa at-tauhid, yule ambaye kwamba ataihakiki tauhidi, hasalat lahu, atapata yeye hadhihi alfadhailu kulluha, fadhila hizi ambazo kwamba tumezitaja zote, wa akthara minha, na nyingi hizi ambazo kwamba tumezitaja atazipata. Wal aksu bil aksi, kinyume sasa, yule ambaye kwamba atakuwa mshirikina atapata kinyume na haya, atayakosa yote haya. Mtu akiwa mshirikina tulioelezea haya katika tauhid yote atayakosa hizi kuyapata. Wallahu a'lam.